Jesus, you're my melody and harmony. Sweet Jesus, you're
Sema nami.
Sema nami Bwana, sema. Mwambie tena, sema Bwana, sema. Ulisema na Yoshua, ukasema na Musa, na mimi niko hapa. Bwana, sema nami. Mwambie sema kwa sauti nzuri. Bwana, sema na mimi, sema na mimi. Bwana, sema, mwambie tena, sema na mimi. Bwana, sema na mimi. Sema, Bwana, sema na mimi.
Amen. Salimia mwenzako na umwambie mwaka huu ni wako. Amen. Salimia mwingine mwambie mwaka huu utainuliwa.
Haleluya. Na huyo mwingine umwambie
Mwaka huu watu wengi watashangaa. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Okay, salimia wa mwisho mwambie waliokudharau mwaka huu watakuheshimu. Haleluya. Yeah. Nataka nililete neno la Bwana kwa wakati ambao Mungu atanisaidia na akaniwezesha kutoka kitabu cha Mwanzo, na leo ninataka kufundisha umuhimu wa ushirika wa mtu na Mungu, umuhimu wa ushirika wa mtu na Mungu, na ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Wacha tusome kuanzia verse 4. Verse 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbinguni na nchi vilivyoumbwa
siku ile Bwana Mungu
alipoziumba mbingu na nchi.
Verse 5.
Hapakuwa na mche
wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni
haijachipuka bado,
kwa maana Bwana Mungu
hajainyeshea nchi mvua,
wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Verse 6.
Maji hapa yakapanda katika nchi, yakatia unyevu juu ya uso wa ardhi.
Verse 7.
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia
puani pumzi uhai, mtu akawa kiumbe hai. Verse 8.
Bwana Mungu akapanda
bustani upande wa mashariki wa Edeni,
akaweka ndani yake huyo mtu
aliyemfanya.
Bwana Mungu akachipusha.
Bwana apewe sifa. Haleluya.
Kabla hatujaendelea sana, ili usije ukapotelea, Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu aliumba ulimwengu huu haukuwa na kitu chochote, lakini kwa uwezo wake Mungu aliamuru dunia ianze kuchipua mimea na vikachipuka vitu ambavyo tunaviona huku kwa vichaka na kule kwingine. Na Biblia inasema ya kwamba baadaye Mungu akamuumba mtu na akampulizia pumzi yake. Baada ya Mungu kumpulizia pumzi yake, akawa kiumbe hai. Sasa mtu akawa duniani, na kuna wanyama duniani, kuna miti duniani, kuna maua duniani, kuna vitu vingi sana duniani. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu tena Ili mwanadamu aweze kulitunza hiyo shamba. Na ukiendelea hapo chini, I think ni kuanzia verse 10, inaongea kuhusu vile Mungu alitengeneza mito, joe
Mito, rivers. Muuliza mwenzako wewe kwao wanaitanga rivers nini ama mito? Eh? Anakwambiaje?
Yeah. Mungu akatengeneza mito, na hii mito ikawa ni mto mmoja ambao uliotokea, lakini ukazaa mito mingine mitatu, na shamba la Eden likawa limezungukwa na hiyo mito pande zote. Sababu ni gani? Ili wakati ambao kumekuwa na kiangazi, Adam anachukua gara, anachota maji kwa mto huu, anamwagia miti iliyo pande hii. Akienda pande ile nyingine, anatoa maji kwa mto ule mwingine, anamwagia miti ya pande hiyo. Akienda pande hii nyingine, anatoa maji, anamwagia miti ya pande hiyo. Na Mungu akamwambia kwamba sababu ya mimi kuitengeneza hii shamba na mimi mwenyewe nikapanda matunda.
Haleluya. Bwana atukuzwe. Verse number 15 inasema ya kwamba Bwana Mungu akatoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hapo juu Biblia inasema ya kwamba amepewa kazi ya kunyunyizia maji kwenye hiyo shamba, na tena amepewa sana kazi, maana mahali popote kuna maji si lazima kuwe na magugu ithomire kumereria. Kwa hivyo Mungu akafanya Adam kuwa mkulima wa kwanza.
Unaweza salimia mwenzako uulize kama anajua kulima na kwao wanalimaga nini. Alafu
Ni vizuri kuwa kuonyesha mikono uone kama ni ya mkulima ama ni ya daktari. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kazi ambayo Mungu alimpa mwanadamu wa kwanza ilikuwa kazi ya kulima na kupalilia ile miti, yani kuishea, kuiprune. Praise the name of the Lord. Ili ile miti iweze kukua vizuri, na ikishakuwa vizuri, kwa nini Mungu anafanya hii kazi yote? Kwa nini Mungu akampa mwanadamu kazi? Jambo la kwanza ni ili wawe na ushirika.
Turani salimia mwenzako, mwambie ile kazi Mungu anakupatia, anatafuta ushirika na wewe. Haya, sasa muulize, kuna kazi umepewa ama unakaa kwa nyumba ya Mungu? Haya, mpatie high five, mwambie mwaka huu fanya kazi.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Adam alipewa kazi ili first Mungu awe na ushirika na yeye. Kwa maana mtu yeyote ambaye anapeana kazi lazima aje kuangalia kama hiyo kazi inafanywa vizuri. Uko pamoja? Kama hiyo kazi inaendelea. Kwa hivyo shamba lote la Edeni likapewa Adam alifanyie kazi.
Na Adam hakuwa na shida,
Hiyo shamba lote alikuwa analizunguka
na alifanyia kazi. Bwana atukuzwe. Baada ya kuona baada ya kazi
ni kitu gani kinatendeka? Verse 17.
Verse 17 inasema ya kwamba
Lakini matunda ya mti
wa okay,
tumesoma ngapi?
Bwana Mungu. Haya, hatukumaliza 16. Wacha tusome tena 16. Bwana Mungu
Akamwagiza huyo mtu akisema, matunda.
Haleluya. Haleluya.
15 ilikuwa amepewa ruhusa kuilima na kuitunza, Pale juu inasema amwagie hiyo miti maji.
kuipalilia.
Bwana ya roho. Hebu kwanza kabla sijafika 16 nikwambie, Wakati wote ambao mtu anataka kitu kizuri,
Bwana asifiwe.
Kuna mtu ambaye anaitwa Mswahili. Amen. Na anasema ya kwamba mtaka cha mvunguni, praise the name of the Lord. Kwa hivyo ili ufikie hicho, Mswahili akasema lazima uiname ndio uweze kukipata. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Naye Mungu hataki tu uchukue mambo hivi hivi, maana chochote ambacho haujagharimia hautakuwa na uwezo wa kukilinda. Tuko pamoja? Na hata adui atakapokuja hautakuwa na ule mzigo wa kukemea adui wako wa kupigana vita, kwa maana haujagharimia hicho kitu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata Mungu ameshuka mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye amepanda matunda, lakini kazi ya kuingia matunda, kazi ya kupalilia matunda, kazi ya kupruni matunda ni ya nani? Bwana asifiwe. Salvation ina matunda mengi sana na ina mambo mengi sana mazuri, lakini ukishaokoka na ukae hivyo bila kufanya kazi yoyote, ukae hivyo bila kufanyia wokovu wako kazi, matunda yaliyo ndani ya salvation hautayapata. Praise the name of the Lord. Wokovu ni kamti kadogo, ni kama ni vile tunasemaga ya kwamba Yesu amezaliwa ndani yangu, lakini mtoto yote amezaliwa lazima alele, lazima alelwe. Msalimia mwenzako mwambie lazima ulele mtoto, kulela. Umemwambia? Nafikiri labda hashiki hiyo Kiswahili vizuri. Hebu mwelezee vizuri, lazima ulele mtoto. Praise the name of the Lord. Yesu akishazaliwa ndani yetu lazima aweze kunini? Kulelwa. Praise God. Na ili Yesu wako akue na afikie kiwango cha kutenda mambo. Praise the name of the Lord. Wakati mtu analea mtoto wake akafika mahali ambapo anamwambia baba, nenda pale uniletee ile kitu, na huyo mtoto anaenda anachukua na anakuletea, ni furaha ya mzazi. Ni kweli wapendwa? Wakati yule mtoto anaanza kuongea, unamwambia sasa,
Anasema poa.
Mzazi anasikiaga mzuri, hata usiku mahali mtoto anajua mzazi ushida. Kama mimi hata ketu kadogo, ukikauliza uko standard, kanasemaka tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila wakati tunakauliza na ndio nĩgũkũhenia wekire kũndũ. Lakini wakati kanasema kako standard 2 tunafurahiaga na iko mena no karatũbanga. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo wakati ambao mtoto wa mtu anakuwa, anaanza kusema baba, anaanza kusema mama, anaanza kutembea tembea, anaanza kuimba, unamwambia aimbe, anaimba,
Si hata unafurahia.
Hey, salimia mwenzako mwambie lea Yesu wako. Praise the name of the Lord. Huyo Yesu aliye ndani yako, ukimlea akue, anaweza fanya mambo makubwa sana. Kazi ya kumlea Yesu ama mtoto aliyezaliwa ndani yako, hiyo ni yako
Na kumfunza.
Na ndio maana tunasemaga ya kwamba kama Yesu ni mtoto amezaliwa na ako ndani yako, hebu imagine ukipea mtoto pombe
Kana kale. Hebu salimia mwenzako mwambie ndio maana hatukunywa pombe.
Mwambie tuna mtoto
Na akilewa atafanya vituko.
Praise the name of the Lord. Kuna mambo hatufanyangi kwa sababu ya mtoto, ya mtoto aliye ndani yetu. Ndio maana hatufanyangi mambo mengine kwa sababu ya yule mtoto. Mtu aliye na mtoto hujilinda, huchungwa, na mtu aliye na mtoto huheshimika. Hata ukiingia ndani ya gari na umebeba mtoto, wengine hawana watoto watasimama, mwenye mtoto wakae chini. Ni Kweli ama si kweli? Ukienda kwa bank ukiwa umebeba mtoto, walio kwa laini wataondoka kwa laini, wewe utapewa nafasi ya kwanza. By the way, mtu aliye na mtoto hata hapangagi laini. Usisalimie mwenzako, mwambie linda mtoto wako bwana.
Bwana atukuzwe.
Kwa hiyo ukienda pale unapata ya kwamba yule soja ambaye ako pale kwa bank ama askari anakuchukua na kupeleka kwa kaunta. Watu wanaangalia kwa nini unapitishwa, wakiona mtoto wananyamaza. Praise the name of the Lord. Mapepo mengine na mashida mengine yako katika ulimwengu, yakiona mtoto wako ndio atakupatia njia.
Patia mwenzako haifai, mwambie linda mtoto.
Bwana atukuzwe. Wokovu, wakati mtu anaokoka, hata yeye mwenyewe anaitwa mtoto wa kiroho. Ni kweli, ni mtoto wa kiroho. Na mtoto wa kiroho huwaga na mambo mengi sana. Kuna mengi hajui, kitambo akuje kuelewa mambo mengine. Huyu mtoto hata husumbua kanisa sana, husumbua watu, husumbua mchungaji. Amen. Mtoto wa kiroho anaweza kukuuliza swali lolote. Kuna mwingine alikuja akaniambia kwamba, akaniuliza,
Kwa sababu natuambia kuna Mungu anatoshana namna gani? Hebu nionyeshe vile Mungu anatoshana. Sasa huyu mtu utamuonyesha nini? Utamuonyesha nini?
Mwingine akaja akaniuliza,
Mûirûrî, si unatuambia kuna wokovu? Nionyeshe Mungu anaokoka wapi? Hebu salimia mwenzako, mwambie watoto wakiwa na mambo.
Praise the name of the Lord. Na watoto wa kiroho ndio hulia sana, kwa sababu hawamuoni baba, hawamuoni mama. Mtoto wa kiroho anataka Mungu awe karibu, lakini mtu akishakomaa, baba na mama wanamwacha, wanaenda kumtafutia. Ni kweli ama si kweli? Lakini mtoto wa levi akaachwa tu. Lakini mtu akishakomaa, ndio na maana unaona ya kwamba ukishakomaa katika salvation, Mungu anashughulikia watoto kwanza, wewe anakuacha. Sababu anajua wewe huwezi lia, wewe huna shida, wewe anajua imani yako iko sawa. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona hata kwa nyumba kuna watu hujibiwa haraka, kwa maana hao ni watoto. Mtoto chakula bado kama hakijaiva, anachotewa kidogo, alafu inapoeshwa na baba baba
Ama mama, baba, mama.
Amen. Kitambo kiive mtoto anapeana. Wewe ukija hapo ukiwa mtu mzima unasema hata mimi niwekee, na kuelekea.
Kekeuye.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Wewe unaambiwa uache vile kwa sababu wewe ni mtu mzima, wewe umekomaa. Hey, ambia mwenzako komaa katika imani. Praise the name of the Lord. Alafu ujue ya kwamba Mungu wako hata wakati haumuoni, yeye anakuona na anajua amekuacha mahali safe.
Amen. Hallelujah.
Adam alipewa kazi na Mungu, akaambiwa Adam, kazi ambayo nimekupea hili shamba ni mimi nimepanda matunda. Amen.
Bwana asifiwe.
Matunda yakishapandwa yanaanza kuzaa saa hiyo. Ama mnafikiria Mungu alitenda miracle eti kimchungwa kilianguka chwa machungwa yote, kimwembe paa na maembe?
Biblia inasema ni kupanda alipanda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu salimia mtu na ushike mkono vizuri, mwambie brother ama sister, mwambie lazima ulimie matunda, umwagie maji baadaye. Haya, nataka tusikie baadaye mtu akifanya hivyo, Mungu anasema nini? Praise the name of the Lord. Maana amempa kazi ili wawe na ushirika, alafu baadaye Mungu anasema nini? 16 inasema kwamba Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Praise the name of the Lord.
Haleluya! Ukishaifanya hiyo kazi ya kulimia, ukishaifanya hiyo kazi ya kupalilia, ukishaifanya hiyo kazi ya kuprune, sasa matunda yote ya hiyo bustani
Praise the name of the Lord.
Kuna mahali mtu hufika katika imani na katika salvation, unaanza kukula matunda ya imani. Mwathani arogocwo. Na hapo ndipo unaambia Mungu ya kwamba God bless me, na unamwambia nibariki na hiki, Mungu anakubariki kwa sababu sasa ushalima, ushapalilia. It is your time now kukula ile matunda ambayo uko pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu ambie mwenzako limia mti wako. Na kama ulikaa na mtu ambaye haongei, unamwangalia vizuri, unamwambia wewe, kwa chachu usiniletee mambo haya. Mtu anakaa naye na haongei. Hata basi anaongea na anointing na haongei. Hebu mwambie limia mti wako kule matunda. Praise the name of the Lord. Yeah, na hili jambo ndilo linafanya watu wainuliwe. Hivyo tu ninakuambia unasema. Hiyo ningebeba uponyaji wako. Hiyo ningebeba baraka yako. Biblia inasema kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Haleluya. Adam akaambiwa hiyo miti yote anafaa kukula. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia tu kuna mti mmoja tu haufai kula. Bwana atukuzwe. Na akamwambia ni mti tu ule ulio katikati. Wakati ambao tunafundisha katika hili fundisho na katika wakati ambao tunaangalia sana, tunaona ya kwamba kile Mungu alikuwa anasema mwanadamu asile tangu mwanzo ni fungu la 10. Tuko pamoja? Ni 10%. Kwa hiyo katika shamba lote la Eden, Mungu akajichagulia mti mmoja kati ya ile miti yote. Kama vile anasema ya kwamba kwa shilingi zako 10 Mungu anataka tu only one bob.
Praise the name of the Lord.
Na akamwambia kwamba hiyo usikule, hiyo ni yangu, na hiyo ukikula utakufa.
Hebu uliza mwenzako, unataka kukufa haraka? Anakwambiaje?
Mwambie njia rahisi kula fungu la 10.
Kukufa haraka,
Mwambie hiyo utakuzika haraka.
Na kuna watu hawaongei.
Hebu ambia mwenzako, kwani ni mkora? Ulikaa na Wanoko? Mwizi anaibia Mungu. Hebu ongea na mtu mwambie ukikula fungu la 10 utakufa haraka. Mwambie utaenda kuona Nuhu na Musa na Enoko. Mwambie na shosho ya shosho yenu,
Hata labda hukumjua.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Nasema tumpe Yesu wangu makofi mazuri. Haleluya. Wakati ambao mwanadamu amepewa kazi na Mungu, kazi yoyote Mungu anapeana ina masharti, ina sheria zake.
Hakuna kazi ambayo haina masharti. Mungu alimwambia Adam, yote unaweza kula, lakini hii wachana nayo. Bwana asifiwe. Verse 18 inasema ya kwamba
Mungu alipomwangalia mwanadamu huyu
akaona ya kwamba anachoka sana
na kuna mambo yanamsumbua
na ako peke yake kwa hilo shamba. Mungu akamuumbia msaidizi. Biblia inasema ya kwamba Mungu alifanya alale usingizi mzito sana na akamuumbia mtu ambaye wanafanana na yeye, ambaye Adam baadaye katika 3:20, 3 and verse 20 inasema Adam alimuita Hawa, alimuita Hawa.
Na Adam
Ili huyu mtu aumbwe, maana alitoka kwa ubavu wake.
Biblia inasema ya kwamba
Alilala sana, Mungu alimpatia usingizi mzito sana. Alafu akatoa ubavu akamuumba mtu ambaye anafanana na Adam na alafu akamleta. Lakini mtu huyu aliletwa kwa nini? Bwana atukuzwe. Tusome verse 18 tusikie vile ambavyo inasema ndio tuweze kuendelea.
Hili fundisho najua halitaisha leo, lakini nitakuja kulimalizia.
Bwana atukuzwe.
Uandamana na mimi vizuri ili ufikie katika mapenzi yake Bwana, maana kuna kitu Mungu anataka uelewe.
Verse 18 inasema kwamba Bwana Mungu akasema sio vyema huyu mtu Awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Sikia sasa, Mungu mwenyewe amehurumia Adamu
na akasema sio vyema hili shamba lote, hii kazi yote niliyopatia mwanadamu
aifanye akiwa peke yake, nitamuumbia msaidizi wa kufanana na yeye. Ambia mwenzako msaidizi wa kufanana na nani? Wa kufanana na nani? Sasa mwenzako.
Haleluya. Wazee haleluya. Wamama haleluya.
Mimi nataka tu kuuliza swali. Huyu mtu ambaye wewe uliumbiwa na mfanani alitoka wapi? Tabia zake, tabia zako hazilingani. Nataka uangalie mtu umuulize, ni Mungu alikupatia ama ni wewe ulitafuta?
Maana hata Biblia inasema kwamba Mungu aliumba mtu wanayefanana na yeye. Kitabia wanafanana, kwa mambo yote Huyu ambaye hafanani alitoka wapi?
wanafanana. Hilo ndilo swali. Niulizie mwenzako, muulize waonaga wengine hawafanani, hata wewe kuangalia tu.
Praise God. Amen. Bwana asifiwe. Hebu niwaulize swali na mnijibu. Nyinyi mshawahi ona watu hawafanani? Na wanakaa pamoja? Tabia, matendo na nini haifanani. Praise the name of the Lord.
Mpango wa Mungu ni watu wafanane. Bwana atukuzwe.
Lakini hata kama inasemekana hawa watu wanafanana, kuna kitu ninaona. Hata kama wanafanana, kuna mambo hawakufanana. Kwa maana wakati wote ambao Adam alikaa kwenye shamba la Eden,
hakulila tunda hili akiwa peke yake. Bwana atukuzwe.
Hakulila tunda. Lakini wakati huyu amekuja wanayefanana na yeye, na akachuna lile tunda na akalileta
kwa Adam, amwambia
Amen.
Usalimie wenzako, mwambie wewe.
Kwanza wakati utaanza kusikia kwamba watu wameanza kufupisha maneno, majina.
Kama ni wakuu wanaanza kuita Gikonyo Kikoshi. Bwana asifiwe. Hamalizi jina.
Kama ni wa Yesu ananiita Francis.
Anaitwa Francis. Ujue kuna kitu hapo.
Hapo kuna kitu. Na bei. Bei. Huwezi itwa bei, bei nini? Usalimie mwenzako uulize wewe unaitwa nini? Praise the name of the Lord. Wakati utaona mtu ameanza kubadilisha majina, hata wale watu hupenda kukopa sana, wale watu hata kanisani hawezi akakuita tu Mûirûrî. Weka mũrũ witũ. Ni mũrũ wa ithe witũ ũkaga ũkĩte ũguo nginya ngombo-inĩ.
Amen.
Dada yangu,
Amen. Dada yangu nimefinyika kiasi na nilikuwa naomba unisaidie na pesa fulani. Na ninajua Mungu ameniahidi atanibariki. Hii pesa nitakupatia mara kama nne ama tatu ama mbili. Ah, shibia bai mũrũ wa ithe witũ na bai mwarĩ wa ithe witũ, bai dada yangu, bai.
Oh my God. Hebu salimia mwenzako na kama ako na deni yako mwambie haya. Praise the name of the Lord. Wakati wowote utasikia majina yameanza kuchange, anza kuangalia ni nini kitakuja. Maana kuna kitu hapo mbele. Ndio niliwaambia kwamba mimi mke wangu wakati anataka tufanye ama anataka jambo lifanyike kubwa, hata anahitaji bishop, ananitaka dad. Ingĩigua ndetwo dad, nĩmenyaga rĩu no ngũruta. Nikisikia nimeitwa dad, najua hapa baada ya hii dad hapa kuna kitu.
Praise the name of the Lord.
Ambia mwenzako ukisikia jina limebadilika.
Sana kuna jambo hapa.
Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Adam wakati ambao aliletewa lile tunda. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Labda alifanywa kama watu wa siku hizi. Wacha niweze kutumia hii. Unaonaga ya kwamba wanakuja anasema amen.
Sababu kiupendo kingine kinakuanga huku kia shetani. Ati funga macho bei, funga macho, funga macho, funga macho. Na wakati huu amechuna tunda la shetani. Amen. Alafu anafunga macho. Akifunga macho analetewa, sifunge lakini. Amen. Alafu analetewa, amefunga macho, anaweka kwa mdomo na kuwa surprise. Amen. Usifungue macho, kula, kula. Adamu akakula. Surprise. Alafu saa hiyo anakula anasuguliwa. Praise God. Wakati tu Adam alimeza, akaambiwa kwamba sasa Adam, fungua macho, akafungua.
Kaona ni ile tunda Mungu alisema wasikule.
Surprise. Hebu ambia mwenzako, ukisikia majina yamebadilika, jichunge sana. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Adam akalila lile tunda. Amen. Even Samson. Samson siku moja mke wake alikuwa mwabudu miungu
Ama mwabudu shetani.
Wakati alikuwa anaenda kutoa dhabihu, alimwambia tu aki Sam, si unanipenda sana. Alikuwa anaitwa Suleiman, Sule. Kisikia imekatwa Sule. Utaenda shule wewe, Sule. Bwana asifiwe. Akaambia Sule, twende leo nipeleke. Akamwambia hapana, siendi. Akamwambia si unanipenda, aki Besi unanipenda. Aki Sule na aki na whatever.
Akamfuata. Alipomfuata
yeye alipoanza kuinamia miungu yake, naye akamwambia kwamba si unanipenda, tuiname tu, inama tu kidogo, inama kidogo be, inama, be, inama, be, inama kabisa, be. Suleiman alijipata chini
akiitwa be.
Praise the name of the Lord. Na kutoka hapo ushirika wa Mungu na Suleiman ukaharibika. Suleiman alijengea Mungu nyumba nzuri sana. Alimalizia na kujenga nyumba zingine za miungu 300. Bwana asifiwe. Kwa jina Be na kwa jina Switi na kwa jina Ame.
Mwambie kama yule tuziko ya kula.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na 17 Mungu akufurahia. Sasa tuko 3, tuko 3. Tuko 3, tuliruka tu tuko 3. Nilikuwa nataka nikwambia kwamba Mungu akikuita na Mungu akikupatia kazi, unafaa uwe mwangalifu sana. Kwa hii kazi Mungu ataleta wasaidizi. Tuko pamoja. Wasaidizi watakuja. My friend, kama ni mwanaume si ndiye anaoa? Si ndiye anajua nyumba yake vile inafaa kukaa? Bwana atukuzwe. Kwa hivyo usiache kazi zote zifanywe na mke wako. Wakati mwingine mimi nilikuwa natuma Mama Esther kwa soko, napata amenunua nyanya na vitunguu, namuuliza alipewa na nani? Ananiambia ni kununua. Ninamuuliza kwa soko kitu kama hii Hapana. Bwana atukuzwe. Wapendwa, hata kama ni kitunguu ya tembo, nunua kitunguu iko na akili na mawazo. Kitunguu hata ukiweka kwa nini kwa jiko itanukia vizuri. Kwani usikiaji watu wengine wakipika vile harufu inatoka nzuri. Ni kitunguu mzuri na nyanya poa. Lakini vitunguu vingine na nyanya zingine hata harufu ya chakula. Patia mwenzako haifai, mwambie hapana. Halo? Yaani unabeba nyanya mpaka hizi za hiyo soko zinakwambia natoka usimwache. Unaona mama na chodo na hizi inamwambia toka atige. Ukishukia kwa stendi yenu inakwambia twende, twende kwako. Maana umebeba mali yako. Ambia mwenzako usibebe mali ya hizi. Mutire mwakora ngĩrũa cia Kiambu na cia Gĩthogoro. Cia Thĩndĩgua, yumire Kiambu yoka, yaumire ciao. Alafu ukapata hizi za huko. Hebu kama ushawaiona vita ya hizi, inua mkono. Angĩkorwo nĩ ũrona mbara ya ngi, oya guoko igũrũ. Mamutikahenanie, ndũrĩ wona ngi ikĩrũa? Kama ushawaiona vita ya hizi, inua mkono. Praise God. Hii inaniambia ulikuja huku namna gani? Inaniambia nilifuata mali yako. Kwa sababu vitu vingine ambapo tuko hatujalingana na level yako. Ambia mwenzako inuka level yako mwaka huu. Mpe salamu ya haifai, mwambie inuka level yako. Mwambie heshimisha Mungu wako na ujiheshimishe. Bwana asifiwe. Ilibidi nikae chini na mke wangu nifunze, kwa sababu tabia hizo alikuwa amechukua. Bwana atukuzwe. Tabia zingine tulichukua kwetu.
Mimi kuna siku nilienda kwa duka mara yangu ya kwanza kupata pesa, nikafikiria nifanyie mamangu shopping. Wapendwa, kitu ambayo ilinistua mimi, nilikuwa nafikiria kwa duka mtu anaigiza vitu vyote kuota. Bwana asifiwe. Bwana, niko na pesa, nimeenda nifanyie mamangu shopping, lakini wakati nilifika kwa duka niliitisha mafuta kuota, sukari kuota, kila kitu nilikuwa naitisha kuota, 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 kuota.
Praise God.
Lakini sikuwa ninajua mamangu ndiye alikuwa ametufunza kuitisha vitu kuota kwa sababu ya ugumu mkubwa wa pesa zake.
Unanyita.
Mambo mengine wapendwa, ni kuiba, ni kutuana huko. Wacha tuishi maisha yetu. Haleluya! Ama sukuma mwenzako kidogo hapa, mwambie ishi maisha yako. Nilinunua tu kuota kwingi sana. Mnajua ile sukari ilikuwa inaitwa kawadio. Sukari ilikuwa inasimama. Huyo nini ilikuwa inakujwa hivi na karatasi ya hii inauza jugu, sukari inawekwa hapo kuota. Alafu ukiweka kwa ndio inaanguka. Ilikuwa inaitwa kawadio. Kama kiangusha kwa kaba.
Bwana asifiwe.
Haleluya! Ni kama siri ya maisha. Haleluya! Nilikuwa napata saa zingine amepika chapati mingi
Na tuko wawili. Na chapati inakaa hivi.
Tukakaa chini nikamwambia, kwani unapikaga hii chapati hizi hivi? Kaniambia unga moja inafaa itoe chapati ngapi? Hebu nisalimie mwenzako muulize, kwenu unga ilikuwa inatoa chapati ngapi? Unga moja ya ngano. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mke wangu alikuwa anajua unga inafaa kwa hivyo yeye anatoa kulingana na unga.
Kutoa chapati ngapi?
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini tulisaidia, nikamwambia zilikuwa zinapikwa hivyo ili kila mtoto akule pili aone amekula chapati. Lakini hizi mbili unaweza kuzifanya moja.
Tuko pamoja.
Kwa hivyo tukaingia kiwango chetu. Haleluya. Na tukaanza kupika kiwango chetu. Leo hii ukija ukule chapati Ni chapo, ni chapo ingine, ni chapati juu, ni chapo katikati, ni chapati hapa katikati kabisa ni chapati. Kila mahali hapa juu ni nono, katikati ni nyembamba, katikati kabisa imekauka, ukiweka mafuta inakauka. But leo Bwana asifiwe.
Leo kuanzia mwisho na katikati na kote iko sawa. Amen. Ampe Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambao Mungu anatupatia wasaidizi, ni vizuri sana kuangalia hawa wasaidizi wanafanya kama vile tulivyofanya. Hawa wasaidizi wakituletea surprise. Amen. Hata kama utafunga macho, fungua kidogo. Ukiona ni lile tunda Mungu alikataa, unafungua kabisa. Namuuliza, eh? Bwana asifiwe. Unamwambia hii hapana, anakwambia akive, unamwambia wewe na bei zako shida. Tuko pamoja. Mambo zingine tunafaa kukataa. Hii tunataka ushirika wetu na Mungu uendelee. Mpe Yesu makofi kama unampenda. Bwana atukuzwe.
Mwaka wa 2020 ni mwaka ambao unafaa kuwa mwangalifu sana. Ile kazi Mungu amekuaminia ifanye kwa umakinifu. Bwana atukuzwe. Ifanye kwa uaminifu, ifanye kwa ukamilifu
ili Mungu aonekane. Wapendwa, kuna watu wengine ili Mungu atembee kwao. Amen. Ni wao wanasimama. Bwana atukuzwe. Usiwahi ona kwa sababu dada yako ameokoka ama ndugu yako ufikiria kwamba sasa kazi umepewa nyote. Kazi wewe ulipewa, huyu ni msaidizi. Tuko pamoja. Bwana atukuzwe. Kazi ni wewe ulipewa, huyo ni msaidizi amekuja. Na msaidizi wakati mwingine huchoka haraka, kwa maana yeye asaidia, kazi si yake. Wakati mwingine atakuwa na maswali. Amen. Wakati ambao Peter waliitwa na Yesu wamsaidie kwa kazi, Peter kuna wakati walienda wakaenda, kama ni mwezi mmoja umeisha, Yesu hajatoa kitu. Mwezi wa pili umeisha, hajatoa kitu. Akaambia mitume wale wengine, leo namuuliza. Ũmũthĩ ndĩramũria kĩngĩ. Ũmũthĩ ndĩramũria, leo namuuliza.
Wale wengine wanamwambia, wewe, si unaona vile anafanya miujiza? Si unaona vile usimuulize hiyo maswali.
Akasema mimi nitamuuliza. Amen. Siku hiyo Peter alisimamisha Yesu. Mzee Njuguna,
Hata nikusimamishe kama Yesu. Bwana
akamuuliza, wewe, leo nitakuuliza swali. Tuliacha vitu zetu, tukaacha mali zetu zote, hata wake zetu.
Mĩeri ĩgũthira ĩigana ũna mũndũ wa Ngai ndũrĩ waria, ndũrĩ watũrehera gakitu.
Akauliza, tutalipwa na nini na tutalipwa lini? Unajua Peter akiuliza hivyo, alikuwa anaona Yesu kwenye sadaka ile ilikuwa inatolewa, anashindwa mshahara, hapo utatoka kweli? Ama Yesu kuna kitu kingine aliacha mahali atatulipa nao. Akauliza, tutalipwa lini na tutalipwa na nini?
Bwana atukuzwe. Yesu akamwangalia akasema ya kwamba, Peter, wote walioacha mali zao kwa sababu yangu watalipwa mara 100 na mbinguni wapewe uzima wa milele. Haleluya. Peter alifurahia akasema, kama niliacha mke na nipate wake 100, tutakuwa.
Mwambie Yesu, kesho tunapeleka injili wapi? Kesho tunaenda wapi? Praise the name of the Lord. Eti nampigie makofi mazuri. Kwa hivyo, amen.
Amen.
No ũngĩkũrũgamia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, msaidizi huchoka, lakini mwenye kazi hawezi akachoka. Bwana atukuzwe.
Ndio maana unaona Wamboro, mtoto wako akianza kukusaidia, yeye anachoka, lakini wewe huwezi choka kusaidia mtoto wako, na watoto wako wanachoka kusaidia wazazi wao. Leo nitawaambia ya kwamba wewe, haleluya, haleluya, tumia Mungu vizuri vizuri.
Na usisahau ya mzazi pia. Usisahau watu wenu
Na usisahau tena una maisha yako na watu wako.
Bwana asifiwe. Na haswa uweke uzito kwa mambo yako. Emurani,
Uweke uzito kwa mambo yako. Kwa hiyo kama uko na 70, 50 ni yako kweli,
fare inatoka hapa. Kwa hivyo 10 inaweza fika. Hebu salimia mwenzako, mwambie una maisha yako wewe.
Praise the name of the Lord. Usije ukaibeba mizigo ya kwenu yote ujisahau. Usije ukabeba mizigo ya kwenu yote mpaka uchukie Mungu.
ikuchoshe
There is mimi nilimchukia Mungu. Nilikuwa naona kama ameniacha. Mungu alitokea akaniambia kwamba
hata umesaidiwa. Mungu akubariki, nitakupatia yoga tukimaliza.
Haleluya. Nilikuwa naona Mungu kama ameniacha, maana nilibeba mizigo ya kwetu, kusomesha watoto wetu, kuwapatia chakula, kuwapatia mavazi. Mama yangu wakekosa kitu kinago, wakope fare, wakuje Nairobi kuchukua, na ni 500 wanataka, wamekopa 200
wafike town. Amen.
Na wamekujia 500 kwako. Sasa ujue 500 utawapatia, uwapatie fare na ulipe ile walikopa.
Unaona?
Halo? Hii mizigo nimeibeba, nishaibeba. Amen. Wakati mmoja niliwaambia kwamba nilifanya mambo yangu nikanunua mablanketi na whatever, maana nilikuwa nimejisahau. Mpaka najifunika na kiblanketi, alafu juu naweka kigunia. Kagodoro ilikuwa kengine wapendwa, na sio pesa sipati, napata, lakini zinakuliwa na watu wetu
na zinakuliwa na mama. Kwanza mama amesahau.
Hata kuna mahali nilikuwa nimeajiriwa kazi, mwisho wa mwezi ni mama alikuwa anakuja
kuchukua pesa.
Kazi yako iko wapi? Haki. Tuuze mwenzako muulize, wewe ushaipitia? Praise the name of the Lord. Mungu aliniambia Mûirûrî, nishakubariki, lakini baraka zako wapeana zote. Amen. Hizi nimekupatia nikijua zitakutosha, lakini wewe wazipeana zote. Salimia mwenzako mwambie kuanzia leo hapana peana zote. Mwambie fanya mambo yako na ufanye mambo yao. Bwana asifiwe. Mamangu alifika mahali wapendwa, akaniambia kijana wetu anataka kutahiri. Akaniambia kama mtatahirisha huyu atakaja huyu. Amen. Kama mtamtahirisha atakaa hivyo. Nilimwambia mamangu Sila,
Mungu akikupatia mtoto kijana hatapitisha siku hata moja ya kwenda kutahiriwa. Amen. Lakini huyu wenu mkitaka awe jabe hata hivyo unashangilia. Hata wanaishi na ni watu wa Mungu, wengine ni mapreacher wakubwa sana. Si ni kweli wapendwa? Na kwa uzima wa milele hatuendi kwa sababu tulitahiri. Tutaenda kwa sababu tunampenda Yesu na tulikiri dhambi zetu. Amen. Mamangu akaniambia kama hutasaidia watoto nitachukua virago niende Tanzania.
Tanzania kuna watu wao.
Nikamuuliza mama, hawa watoto unaachaga ni wanani? Sisi hatuna watoto. Hawa ni wako na mzee anaitwa Shoba. Bwana atukuzwe. Nikamkumbusha my mama, nikamwambia mama, Biblia inasema hata mwimbaji aliimba,
na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mama yangu aliniuliza, Bwana asifiwe. Tukiendelea tena kuongea, ninamwambia vile ambavyo kulivyo na ukweli.
Aliniambia
nĩkĩũragia nĩguo kĩhĩrĩke.
Nikamwambia Mungu nisaidie. Nilichomoka kuliko Kipchoge.
Bwana asifiwe. Lakini nilichomoka, nilikuwa nimemwambia mama ukweli wote, akajijua na akajua mizigo ni yake. Nikamwambia mama, mahali tunasimama ni kukusaidia, kazi ni yako na mume wako.
Tuko pamoja.
Wakati mamangu alijua ukweli, nikamwambia mama, unaweza ukaomba Mungu atende muujiza, na unaweza ukaomba Mungu abadilishe mambo. Mamangu ndio alijua maombi ya fasting.
Nikamfundisha maombi ya fasting baadaye. Akajua fasting, alipojua fasting, unajua babangu ni wa wake wawili, tupige makofi, sisi ni wa familia kubwa. Wewe pigia baba yangu makofi, ni wa familia kubwa. Hey, wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wakati huo babangu alikuwa amekatalia kwa mama wetu huyo mwingine, na alikuwa anasaidia watoto wa mama huyo mwingine, alikuwa kila kitu anafanya huko. Wakati mamangu aliingia kwenye maombi ya fasting, babangu akaniita, kaniambia Mûirûrî kuja, nikaenda. Kaniambia nataka uende shule uangalie ile deni yote iko huko ya watoto. Mnasikia? Na ni mimi nilikuwa nawasomea. Lakini baada ya mama kuomba, Mungu atende miujiza na mizigo hii ibebwe na mwenyewe. Baba aliniita. Nilienda kwa shule nikapata ile deni iko, nikamwambia nitakuja. Nikaenda kwa baba nikamwambia, alinipatia pesa ya kuwalipia mwaka mzima na ilikuwa general. 4 years. Haleluya. Nilienda kwa shule nikaita chairman na principal. Ni principal ama ni manager ama ni chairman? Anaitwa nani? Mbele nilikuwa nimesema nani? Bwana asifiwe. Ita chairman na headmaster. Tukaenda kwa ofisi. Nikamwambia nataka kujua deni yote ya mwaka huu. Wakaniambia na ile ilikuwa imebaki, nililipa yote. Wakaniambia, hey, na mimi wapi ile ya chairman ananijua. Ngimwambia mara ni Kenya kumanaga. Ukiwa ni thoguo. Siwe sema ni baba, nikwambia Mungu anajua.
Praise the name of the Lord.
Na kuanzia hapo baba akaja nyumbani kwetu Kinangop.
Amen.
Alikuja mkiwa amefanya shopping ya mwezi mzima, alafu akajengea mama yangu jiko na akamwambia hawa watoto wako nitawanunulia shamba.
Leo hii wapendwa, nina shamba imenunuliwa na baba yangu.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo njia zingine ni sisi tunasumbuka, alafu tunajipatia mastress ya bure. Mungu ana uwezo wa kusaidia wazazi wetu.
Amen. Leo hii naambia mama naenda nyumbani, napata amenichinjia kuku, napata amepika chapati,
Na kama zamani ingepikwa, mimi nikifika after 1 hour ninaona chapati. Maana kile kinapikwa ni kile nimekuja nacho. But baada ya mama yangu kujua kuomba
na kumtegemea Mungu,
Mungu anampeanga unga bila mimi kuwepo. Sio mwenzako haifai mwambie haya.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu ana uwezo
wa kusaidia wazazi wetu na kuwainua. Tulienda huko na rafiki yangu, kufika tu mama yangu aliniambia, Mûirûrî umekuwa ukitubariki sana na umekuwa msaada kwa familia hii. Leo nataka niwapatie fare. Kabla sijatoa, mamangu akaingia kwa kibeti, akapea huyo 500 na mimi 500. Unaweza toa zako. Bwana asifiwe. Kama unabarikiwa sema amen. Kama unainuliwa sema amen. Kwa hivyo kuanzia leo kazi ile tumepewa na Mungu tuifanye sawa sawa. Na wasaidizi wakija tujue wanaweza wakachoka, kazi ni yetu, na tusilaani wasaidizi. Mnanyita, tusilaani wasaidizi. Amen. Lakini tuwatie nguvu na tuweze kujua kwamba sheria hazikupewa wao, ni sisi tulipewa. Na sisi tunajua yale mambo ambayo yanahitajika. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kwa ajili ya hiyo nikimalizia ya leo, maana hii message tutakuja kuendelea nayo. Biblia inasema kwamba kwa ajili ya hiyo kazi Mungu alipatia Adam, Mungu alikuwa anatembelea Adam kila siku. Mungu alikuwa anakuja kwa hiyo shamba kumtembelea Adam. Bwana atukuzwe. Haleluya.
Na Mungu alikuwa anakuja akiwa roho. Biblia inasema Adam alikuwa anasikia Mungu akija.
Amen. Kwa hivyo hapo tutakuja kusoma labda Mungu akituwezesha Sunday. Wakati Mungu amekuaminia kufanya kazi yoyote, mmekuwa na ushirika na yeye, na kwa sababu ya huo ushirika Mungu atakuja. Mwathani arogocwo.
Mungu atakuja mpaka kwako nyumbani, Mungu atakuja mahali ulipo, na unajua Mungu akija anakujaga akiwa amebeba kila kitu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tutamani mwaka huu kumfanyia Mungu kazi. Tutamani mwaka huu kumwambia Mungu ya kwamba mahali utanionyesha nitakuwa mwaminifu. Amen. Ile kazi wale wamepewa kazi ya kuombea huduma, wale wamepewa kazi ya kuombea nchi, wale wamepewa kazi ya kuinuka na kuomba maombi mengi. Unajua kuna watu ambao hawana maombi mengi. Bwana asifiwe. Siku moja tulienda kuomba hii church tu, tukaongozwa maombi ya kwanza, ya pili. Mama mwingine alisimama katikati ya maombi akasema, oh, hii kanisa. Akasema nitaenda mahoya mangĩ, mimi sina maombi ingine, siwezi omba kitu ingine muhunjia, tunaende kwa jambo lingine, ni mahoya mathiri. Bwana asifiwe. Maombi imeisha. Kuna watu hawana maombi mingi. Amen. Kwa sababu ya vile alifanya kazi yake, sasa hataki huko church ingine anaona tu afanye mpaka watu wanashindwa niki mũthĩ akĩregeire mũrango-inĩ. Praise the name of the Lord. Maana hiyo ni kazi yake, na kuna area zile hawezi. Amen. Bwana asifiwe. Akiambiwa kuja hapa ahubiri, mimi si Muthigari kama anaweza maliza bwana. Muthigari no ũtũme ithaa rĩmwe haha. Si unaona mpaka anasema na kichwa na mkono hivi. Ukiona anakataa na kichwa na mkono, lakini unaona area yake yako. Ambia mwenzako, jua area yako na uwe sawa area hiyo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hebu uliza mwenzako area yako ni gani by the way?
Hebu ongea naye kidogo, ongea naye kidogo. Mimi nimemaliza.
Wewe ni wewe utaongea na yeye sasa tumalize.
Umuulize area yako ni gani? Niki weka. Unafanyaga nini kwa church by the way? Who are you? Who are you in the kingdom of God? Who are you? Praise God. Kuna watu wengine wameitwa kusupport kazi ya Mungu. Watu wameitwa tu watoe pesa zao na hawana mambo mengi, lakini wakisikia kuna project anatokea kuwa wa kwanza. Area hiyo ni yake. Bwana atukuzwe. Kila mtu yuna area yake. Kuna mwingine akisikia mtu wako chini anaenda, Mungu amemweka maneno ya kutia mtu nguvu na ana mambo mengine. Yeye anatia mtu nguvu mpaka unaona ya kwamba kweli kabisa nitaendelea na hii safari. Hiyo ndio area yako. Kuna mtu mwingine ameitwa akisimama hapa ambiwa aongoze praise, mpaka aongoze ikiwa imetoka na huku inaenda na huku, hata haijui, hata keyboard inamwambia woi, keyboard yenyewe inapiga woi, wakai oh, laini. Lakini naye akiingia area zingine ako sawa, ako sawa. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako, mwambie fanyia kazi area yako, mwambie na uwe sawa area yako.
Inamisha uso wako sasa ujiombee kwa sababu ya.